Ali Haji Hassan, mzaliwa wa Dar es Salaam, hospitali ya Amana.
Kwa jina la usanii?
Da, hilo jina sasa, yani nikilitaja usije ukakimbia. Mimi naitwa Ubaya aka Fisi.
Ubaya. Kwa nini umeamua nini jina hilo, kulikubalisha kwa jina la Ubaya kama wewe msanii?
Director wangu wa kwanza kabisa na siku ya kwanza kabisa nilipoingia katika hii sanaa na filamu yangu ya kwanza kuicheza inaitwa Binti Usinga. Nimecheza na watu wengi wengi maarufu mle akiwepo Grace Mapunda ambaye sasa hivi ametangulia mbele ya haki, Mungu amswame makosa yake.
Mungu amsamehe makosa yake.
Ya nimecheza na Mzee Msisiri, yupo bado anadunda juu ya mgongo wa ardhi, Mungu ampe umri mrefu kabisa, pia wenye heri kabisa.
Na mie mtu bwana, japo kwa ni mzee. Hey. Kuna watu wangwambia wengine ng'ombe hazeeki maini tu. Na mimi sasa hivi hapa alhamdulillah. Si hapa.
Tulia, tulia mjinga, tulia, tulia, tulia. Tulia.
Rudi sasa hivi.
Mbona ni muda mrefu sana nimekutuma hujarudi, vipi?
Nakwambia nipo njiani narudi sasa.
Oya tulia boya. Afu tulia, amekwambia tulie mjinga. Wewe unatumia simu kubwa afu mjinga leo tunatumia vidogoli tu. Na ukicheketua na kutoka utumbo. Na ukizingua na kukata kolomelo boya. Lete simu hiyo. Afu lako ugeuke nyuma, tembea huko.
Huyu msanii Kausei unamfahamu vipi wewe kama wewe? Kama wewe.
Da. Yaani sijataka kuambia nini dada yangu. Yaani Kausei kama faza yangu, lakini Kausei huwezi amini yani. Kausei mimi nilikuwa nakaa naye nyumba moja ninavyokuambia.
Sasa nyumba moja.
Nyumba nyumba moja tunakaa. Yaani mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua na akatangulia mbele ya haki. Da, sija nikwambie nini dada yangu.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Na je, katika ushe kushiriki katika pate ama tasnia hii ya sanaa wewe na Kausei, yani kucheza katika mchezo?
Kausei nimecheza naye katika tamthilia moja ambayo kiukweli imefanya vizuri sana kule YouTube, kwenye mitandao ya kijamii. Yaani kama utaingia YouTube ukiandika Ungwana tu, filamu moja tamu inapendeza yenye maadili mengi sana, imesimamiwa na director mmoja ni anaitwa Uncle Seni, na huyo ndo kameramani wetu, amefanya vizuri sana. So si nimecheza naye movie moja tu, lakini sijapata bahati ya kucheza naye katika pati moja ya.
Na utapotulia mambo yangu utayaona.
Yaani mume wangu sitokuelewa wala sitokufahamu. Ushanifahamu? Sitokuelewa na wala sitokufahamu. Mimi nataka mwanangu, sifahamu lolote.
Oho.
Wewe nakwambia wewe sema.
Mama Sanati, mimi naona sasa hivi unanipanda utosini sasa.
Wewe
Eh? Sasa naona unanipanda utosini.
Mimi nataka nikupande hata kichwani.
Kelele!
Kelele kitu gani?
Unajua unazungumza na nani hapa?
Nazungumza na mume wangu.
Sasa uwe sauti yako iwe chini.
Tena ya chini, yani mbele ya mwanangu ni wa chini.
Kila siku si mimi nakwambia mimi wewe.
Mbele ya mwanangu ni wa chini kweli?
Sikiliza mama Sanati.
Mwanangu simwoni kule, simwoni huku, alafu naambia ni wa chini. Hivi kwani naweza basi ndio tukae sote.
Sawa, mimi nitarudi, wala usijali, nipo na wewe. Sawa. Mbona nipe wala Yanga? Bado nipe lekundu la Simba.
Hapana, kwa kuwa na mimi Yanga na wewe njoo Yanga tu.
Kwa majina naitwa Hamiari Ali Muhammad, ila jina langu la sanaa natumia kama Amkora Mpemba, mwingi wa akili, mpungufu wa mawazo, tajiri wa magari 10, 9 yapo gereji, moja lipo kwa fundi.
Asante sana.
Yeah.
Unamfahamu vipi ama unamkumbuka vipi huyu msanii Kausei?
Kausei namjua na Kausei tumejuana katika mizunguruko yetu hii ya sanaa. Sio kama namjua labda namjua kiundani na familia yake, hamna, tunajuana kupitia kazi zetu hizi za kisanaa.
Sasa.
Na nimeweza kumtambua baada ya kukutanishwa na director ambaye ameweza kunitafuta mimi kuweza kufanya kazi ambayo imeweza kutukosti miaka 2. Kazi hiyo tumeifanya, iliweza kufanya vizuri YouTube ambayo inatambulika kama Ungwana, na tumeweza kujuana humo.
Sasa.
Kwa hivyo tukawa tunaendeleza mambo yetu ya pirika zetu.
Je, unaweza kuniambia ni kazi ipi ambayo itakumbuka sana katika hiyo tasnia aliyocheza wewe Kausei?
Kausei baada ya kuingia GCOM na tukaanza kufanya kazi, kuna kazi inaitwa Kijembe. Hiyo kazi Kausei amefanya vizuri zaidi.
Ndio.
Yaani ukiacha Ungwana kuna Kijembe. Kijembe aliweza kufanya vizuri zaidi kutokana na Kijembe aliweza kuubeba ule husika ambao kakabidhiwa na director.
Ambaye ndo alikuwa kama kijembe mwenyewe ama?
Yeye ilikuwa ni Kijembe ya.
Okay.
Ni mafunzo gani yani jamii imejifunza kutokana na huyu msanii Kausei? Kwa kama mawazo yako mwenyewe binafsi.
Jamii imejifunza kutokana na Kausei ni msanii na msanii na kwa siku zote ni kioo cha jamii. Kwa hivyo nina imani alivyovifanya vimetizamwa na watu tofauti tofauti, watoto na watu wazima. Kwa hivyo vote alivyovifanya ni vitu ambavyo vina elimu ndani yake.
Ndio.
Kwa hivyo jamii imejifunza kupitia alichokuwa akikifikisha sehemu husika.
Ndio, sasa.
Yeah.
Je, na ukiacha katika upande wa urithi wake ambao alikuwa akifanya katika sanaa, je, huu utaendelezwa vipi huu katika wasanii wengine ama katika tasnia nzima ya sanaa? Urithi wake analouacha.
Urithi kidogo ni ngumu kwa sababu unapong'oa jino usitegemee kuota jino hapo kwa hapo. Ni kitu kizito, uweze, ni ngumu kiufupi.
Kwa maana hiyo ni ngumu kiufupi.
Lakini sisemi hatutapata, tunaweza kupata, lakini kwa muda kusogea, sio muda huu.
Kwani nyinyi ni upekee gani ambao alikuwa anao yeye kama yeye na wasanii wengine aliokuwa hana? Yaani kama wewe umegundua ni kitu gani yani upekee ambao alikuwa anao katika hiyo kazi yake ya sanaa? Maana umesema katika sijui ukondesha jino haliwezi kuota jino, sawa tunajua. Lakini je, hakuna yani unajua kama kila mtu anakuwa na upekee wake katika kufanya kazi ama katika sanaa yake.
Ndio.
Kwa maana hiyo wewe umegundua wewe kama wewe ana upekee gani ambao ulikuwa umeweza kufanya ukakushawishi mpaka ukasema huyu mtu hawezi kufanya na watu wengine, yani hawezi kufanya na sisi ama kufanya na watu wengine.
Huyu ni kubeba husika.
Kubeba husika kama vipi?
Husika zake alikuwa anazitendea haki, maana kwamba ukimchezesha mkali basi hakika ile husika anaweza kwenda nayo vizuri, sababu kwanza bodi yake ilikuwa inambeba kila sekta, because msanii anabebwa na bodi. Kwa hivyo bodi msanii inaweza kumfanya kuweza kubadilika kwenye hali tofauti tofauti. Ya, hata kama hajatumia nguvu nyingi kwenye husika, lakini kutokana na bodi, yani mwili wake ulivyo kwa muonekano, basi anaweza kuonekana kweli anafanya kitu, sababu anabebwa.
Ya, kutokana na umbile lake, bodi lake na jinsi na ule upekee wake mwenyewe alivyo.
Kuna kitu ndani yake kinambeba. Kwa hivyo na yeye huyu Kausei kutokana na alivyo ilikuwa kuna kitu kinambeba. Kwa hivyo ni kovu, kwa sababu nafasi nyingi ilikuwa anazikamata. Baba huyu alikuwa anacheza mtu mbaya sana, huyu alikuwa anacheza, yani kiufupi alikuwa tayari. Kwa hivyo ni pengo alilotuachia.
Ami, salamu aleikum.
Waalaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Muulize.
Mwambie weye.
Weye. Ah.
Ami, si hapa ni wageni na tushachezea jua la Unguja nzima.
Naam.
Sie kuna mtu ilikuwa twanzinga ama sivyo kitatuli?
Ehe, ehe, kweli.
Hebu wekeni sawa, mna mzinga kama vipi yani?
Mwambie.
Twanzinga na tunaambiwa tukimaliza nyumba hii yenye chipigi ya kwanza, ya pili, ya tatu tuulize.
Sasa kama mna mzinga wewe, sasa mimi mmekuja kufanya nini hapa? Au mnamtafuta?
Tunataka tukuulize.
Mnamtafuta eh?
Ehe.
Sasa kama ndivyo basi mnamtafuta nini? Habari mnaniambia mna mzinga.
Umefahamu.
Kashajua.
Mna mzinga, mna mzinga. Mimi najua aje habari ya kuzinga. Naambieni mtu namtafuta mtu.
Twantafuta ndo hivyo hivyo.
Haya njooni vijana.
Sasa huyu mtu kwanza ni mtunke.
Ana mume.
Hana mume. Hana mume.
Aleteni huo wasifu wake.
Itakuwa hajaolewa.
Leteni huo wasifu wake. Leteni wasifu wake.
Mweupe mweupe hivi. Kama Mwarabu fulani.
Ana shepu ya kimanga. Na hapa kwenye pua hapa kanjibandika kitobwesha.
Sikitobwesha kile kipini. Kantoboa tua.
Unaona he?
Hakitobwesha nini?
Unainuka hapa.
Kipini kile jamaa yangu. Mwanawe.
Ami ana kipini hapa. Kanaeka kipini hapa. Kisha ukimtizama kidogo yuna mishavu. Hiyo mishavu intutuka kama kanti ya mbura humo.
Afu nene kidogo hivi. Kibonge kibonge.
Ana
Kanjazia jamaa.
kanona kidogo. Si mbaya sana wa sura. Ni kiumbe na hali ye.
Nyie vijana sikilizeni. Mnapokuja hapa na shida zenu mtaadabu. Mshanifahamu? Nyie hamnini kama mimi sawa na baba yenu?
Ami samahani.
Mnakuja tu mnapayuka.
Mwambie samahani.
Hebu wekeni sawa kidogo. Zungumzeni.
Kwanza tusamehe ami basi.
Haya nini shida yenu? Subiri, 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 subiri. Haya, huku mnatoka wapi?
Shikamoo baba. Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba. Huku mnatoka wapi? Nakuulizeni, mnatoka wapi huku?
Kwa shoga yangu.
Kwa shoga yako. Wewe? Wewe unatoka wapi?
Dada, mimi ni yani dada aliniambia nimsindikize.
Ah, alikwambia dada umshindikize. Kwa hiyo sasa wewe ushakuwa humu ndani ndio unatoa ruhusa eh? Eh?
Hapana baba.
Mimi ndo msimamizi wa humu ndani, natakiwa nitoe ruhusa mimi. Nikujieni wapi mnakwenda. Kwa hiyo wewe sasa hayo uliokuwa umeyafanya yashakuwa sasa na mwenzio unamfundisha. Si ndio?
Hapana.
Hapana vipi? Na ndo kashasema umemchukua wewe. Sitaki upumbavu wako mimi. Ninakwambia mimi, Asnati, sitaki upumbavu wako. Alokuambia ni mutoke au alokupeni wewe ruhusa nani?
Dada.
Dada yako. Dada yako ndo alikwambia utoke. Analokuambia dada yako unamsikiliza. Wewe nilikwambia vipi? Ni twendeni ndani. Twendeni ndani. Dawa yenu iko jikoni. Ubaya mwanao hapa mtaani anavuma sana. Na mwino vuma ngoma sio binadamu. Ngoma ikivuma sana mwisho huchanika. Lakini mimi nimeona we mzee mwenzangu nikufate nije nikueleze kuhusu huyu mwanao. Mambo anayoyafanya hapa mtaani anawakaba watu. Kina mama huwapora vikoba vyao vile, akawanyang'anya simu, na haitoshi anaingia mpaka kwa watu wazima sasa wazee anawakaba.
Ushamaliza?
Tulia, sijamaliza. Watu wote hapa mtaani kashawamaliza.
Wewe kakukaba?
Na je, katika hiyo tasnia yake ya sanaa alicheza ama alifiti kwa muda miaka mingapi? Kwa kukisia ni.
Ni miaka mingi, kwa sababu huyu unapata sema labda toka mimi sijazaliwa aliweza kuingia kwenye sanaa, kwa sababu wao wasanii wa kongwe ma legend wa hapa Zanzibar. Ukiingia kwenye Bikipini huyo wa zamani, ukiingia kwenye Makombora, Halkuniki, Sekembuke, ni wasanii ambao alipita nao katika tasnia ya sanaa.
Ndio.
Sisi ni wa juu juu, na sisi tumemkuta tayari umri wake umeshapevuka.
Umesha kwenda ama umesha kuwa.
Kwa hivyo inaonekana ni tokea ujanani kwake hizi pirika za sanaa anazo.
Okay.
Kwa majina naitwa Hussein Ismail Mohamed. Kwa jina la sanaa naitwa Uncle Hussein.
Na je, katika ulikuwa una wadhifa gani katika hii sanaa?
Ama niseme katika GCOM Production nimesimama kama ni director, lakini vile vile nimesimama kama story writer, lakini vile vile nimesimama kama ni kiongozi msaidizi.
Sasa. Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Je, huyu msanii wetu ambaye ni marehemu, je, ulimuongeza vipi katika hii sanaa?
Kwanza niseme Kausei ni mtu mmoja ambaye kiukweli kama location akiwa hayupo, kiukweli nilikuwa sijisikii raha. Yaani napenda sana awepo location kwa sababu ni mtu mmoja, kwanza ni mtu mmoja ambaye anaheshimika tukiwa location, kwa sababu location kuna vijana wengi.
Ndio.
Na vijana wengi kila mmoja anafanya ujana wake, lakini akiwepo Kausei basi hata ile location inakuwa inatulia.
Ndio.
Akisema neno moja basi wote wanafanyaje? Wanafuata. Tayari. Kwa hiyo ukiangalia hapa tukiwa location basi huwa sipati tabu hata katika kumuongoza.
Ndio. Ndio, sasa.
Ndio, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye msikivu, anaelewa na anajua nini anafanya. Kwa hiyo hata kwa hayupo location basi nakuwa natamani awepo kila location tukiwa tunacheza hata kama hakuna simu yake.
Asante sana. Kama wewe ni director ambaye alikuwa kumuongoza msanii huyu Kausei, je, ni vitu gani ambavyo vitakufanya usiweze kumsahau huyu msanii?
Ndio. Kwanza ni vitu vingi sana, lakini nivizungumze vichache tu. Kwanza ucheshi wake tayari, halafu la pili uelewa wake tayari, lakini la tatu ni mtu mmoja ambaye ukimpa uhusika basi ni creative, yuko fast ule wenyewe kabisa, na ndio maana tuna huzuni sana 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 sana, lakini kilichobaki ni kumwombea dua tu.
Sasa. Sasa. Anauvaa ule wenyewe kabisa. Sasa.
GCOM Production, naaminia mzee wa kazi, director, cameraman, director Uncle Hussein.
Mpende mumeo, ipende ndoa yako. Mheshimu mumeo, iheshimu ndoa yako. Usitoke nje ya ndoa yako mwanangu. Basi tayari?
Una ushauri gani kwa wale vijana ama mashabiki waliokuwa wakimfuatilia huyu Kausela katika tasnia yake?
Ujumbe wangu kwa watu ambao wanamfuatilia Kausei, waliokuwa wakimfuatilia Kausei, kwanza niseme Kausei ametangulia mbele ya haki, lakini sisi bado tupo, tutaendelea kwanza kumwenzi, lakini vile vile ujumbe wangu kuwa wasichoke na sisi kutufuatilia, kwa sababu Kausei ametupa kuna vitu fulani hivi, hata kama yeye hayupo, basi vitu vyake tutavifanyia kazi, na kazi bado zinafanyaje, na kazi bado zinaendelea.
Sasa. Ndio.
Kwa majina naitwa Mr. Rohan.
Okay, Rohan.
Hili ni jina la sanaa, lakini kwa majina yangu ya kuzaliwa naitwa Ali Salum Mohamed na ni msanii mwigizaji kwenye tasnia ya filamu hapa Zanzibar.
Yeah. Huyu msanii Kausei, yani unamfahamu vipi ama unamjua vipi?
Kausei namfahamu, tena namfahamu sana ama zaidi ya sana, kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi na ni kazi zaidi ya moja, lakini tulicheza sana kwenye filamu ya Ungwana.
Nimekusalimia hujaniitikia, na ukajitizama makamo yako wewe na mimi mkubwa mimi na kuzaa na huku na kwenda mbio na watoto kuliko wewe. Kwa hiyo nataka uweke heshima, ujue unazungumza na nani.
Mimi heshima nilishafunzwa na wazee tangu huko. Sawa.
Inavyoelekea wewe si mtoto mzuri.
Nakwambia huku tunakoelekea tunafikia pabaya.
Aha. Ubaya wake.
Umenifahamu?
Aha.
Wewe si umenisimamisha tu hapa njiani.
Sasa nimekufahamisha, si unisaidie.
Mimi kutaka kuondoka na nizuia tena. Tafadhali wewe.
Ah.
Sawa?
Sikiliza.
Umenifahamu? Nakwambia tena.
Nishakufahamu, nishakufahamu, nishakufahamu.
Sawa? Nenda kaulize huko mbele huko. Tafadhali.
Sasa nitapoulizwa huko mbele hata nijibu nani? Na wewe hapa Ah, sikiliza basi basi basi.
Mzee wewe.
Inatosha, inatosha, inatosha. Basi nenda zako.
Tafadhali bwana.
Nenda zako. Haya haya, haya. Asante, asante. Nishakufahamu. Haya basi nenda zako. Nenda zako. Nishakufahamu, nishakufahamu. Asante, asante. Nenda zako, nishakufahamu.
Na je, katika hiyo filamu zenu, je, kuna changamoto zote mliopata? Kwa sababu tunajua katika kila kazi hamkosi changamoto. Je, ni changamoto gani ambazo mliopitia wewe na Kausei yani kipindi cha usanii wenu?
Hapana, kwa upande wangu mimi sijaona changamoto yoyote ambayo labda ya kukosana ama wanasema kukorofishana,
Ila kwa upande wa usanii au kwa upande wa sanaa?
hata kwa upande wa sanaa, kwa sababu ni mtu ambaye aliyekuwa anamheshimu mdogo, anamheshimu mkubwa, na alitufanya kama ni wanawe wa kuwazaa kabisa, kwa vile ambavyo tulivyomkabidhi ukubwa, sisi wenyewe tumejikubalisha kwamba yeye ni mkubwa wetu, na yeye pia alijikubalisha kwamba hawa ni wanangu.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo.
Na unadhani ni mchango gani mkubwa aliofanya katika kipindi hicho cha sanaa?
Kausei alikuwa na mchango mkubwa sana, tena zaidi ya sana, kwa sababu Kausei mpaka sasa hatujaona mtu ambaye atakayeweza kukamata nafasi yake kwenye sanaa. Lakini pia naweza nikasema sehemu yoyote ambayo tutakayokwenda, I mean location, sijaona kwamba kuna mtu ambaye aliyekuwa anasimama zaidi kwenye kutupa motisha, kwenye kutusimamia jambo la heshima, busara, utulivu zaidi yake. Mimi nafikiri tulipokuwa tukienda location, yeye ndo alikuwa mtu ambaye anasimama kwa kila kitu kuhusiana na mambo ya heshima, nidhamu, ni yeye.
Je, maoni yako ni yapi hasa kwa wasanii wenzako kuhusiana na hichi kipindi kigumu cha kuondokewa na huyu mpendwa wetu ambaye ni Kausei?
Maoni yangu makubwa hasa ni kwamba sisi ni binadamu na siku zote binadamu tumeumbiwa makosa. Kwa hiyo kama tumeumbiwa makosa, kwa yoyote ambaye aliyowahi kukwazana na mzee wetu, waliowahi kutofautiana, basi amsamehe na zaidi kumwombea dua akae salama huko haliko, kwa sababu hatuwezi jua Mungu kamwekea kwenye upande gani, lakini ni vyema kumwombea zaidi ili kuwa kwenye upande wa rehema, upande mwema, upande bora, awe mja ambaye
Pole sana.
Ndo mambo ndo hazma.
Looking for you.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kuwasikia wasanii wetu hapa pamoja na washiriki katika hii tasnia ya sanaa. Hadi hapa tumeweza kufikia mwisho wa kipindi hichi. Usikose kufuatilia kipindi chengine kijacho. Bila kusahau, si mwingine ni mimi mtangazaji wako Fatma Faki Naim kutoka hapa GCOM Production. Kwa heri.